Champions League?
Lazima bwana.
Real unaonaje Real na Atalanta?
Hiyo ni mechi ngumu kusema kweli. Real hawezi jichocha kwamba watapita na Atalanta.
Ni kweli kwa sababu Atalanta anafanya vizuri Italia.
Hawezi. Wanafanya vizuri Italia.
Ubashiri wako?
Atalanta 2-1.
Atalanta Kufuzu.
Kufuzu? Kufuzu itakuwa ngumu, lakini hii mechi Atalanta watawakula.
Itakuwa ngumu. Hii mechi. Na kule kwa Man City dhidi ya Gladbach.
Kwanza hapo kwa nini Real? Mimi ni Catalan.
Wewe Barcelona. Jana mlitamba kweli.
Mimi ni Catalan bana. Messi amepiga mechi yake ya 6 765. Yeah.
Wow. Kwa hivyo nataka waumie Real.
Nataka Real waumie.
Real waumie.
Haya.
Waumie.
Basi tuache hao. Tukimalizia sasa tumezungumza na shabiki, tukisonga mbele mustakabali uko wapi kwa haraka haraka?
Tukisonga mbele, football yetu tunahitaji tufocus sana on grassroots. Tumesahau sana pale grassroots. Na pale grassroots ndio tunapata ile talent pure. Ile talent si tuko nayo Europe imetoka pale grassroots.
Ni kweli. Katika miaka kama mitatu ijayo mnalenga kufikia makocha wangapi na japo kuwapeleka wachezaji wangapi Europe, tuseme tumepiga hatua kubwa?
Target yetu last year ilikuwa at least tupeleke 10 players in Europe. Na hiyo ilikuwa the next year tuende to 15. Kila mwaka tukiongeza watano. Kwa hivyo in the next 3 years, mpango yetu ni tukuwe na 30, 30, 35 players playing professional in Europe, top league.
Okay.
Hiyo ndio mpango yetu.
Sasa waambie mashabiki kwa kuwapata ile app yenu wenyewe vizuri kabisa ndio wapate kuitafuta sahihi.
App yetu inaitwa Super Coach App, but kama uko na swali yote, pale Instagram tunajiita Atoto Sports Management ama Facebook Atoto Sports Management ama put kwa website yetu atotosportsmanagement.com.
Ndio. Okay.
Tuandikie tu email at info@atotosportsmanagement, tutakujibu.
Pia mnatafuta wachezaji, mnapeleka wachezaji nje na pamoja na okay.
Yeah.
Sawa sawa. Vizuri. Mjomba, hebu niambie ushirikiano unakwenda mpaka wapi? Maanake unajua kitu bila hela unajua hakiwezi kwenda.
Tumeanza na I think jambo la muhimu ni kwamba tulipatana Chipper Cash na Totos.
Ndio.
Ile initiative ambayo wako nayo inaambatana na zile mambo ambazo tunataka kufanya kwenye spoti ya Afrika. Kwa hivyo udhamini wetu utazidi. Huu tu ni mwanzo, lakini tunaona kwamba ni kitu ambacho tunaweza kuendelea nayo
Miaka ijayo.
kwa muda na vile vile kama Chipper pia kuendeleza biashara zetu kwa partnership kama hizi zaidi kwenye michezo.
Zaidi kwenye michezo au vipi? Na huku kwenye michezo hatuwezi kuangusha. Unajua watu wanapenda michezo hapa nchini Kenya.
Kweli.
Mashabiki wanasema Mwakaso Junior kutoka Likoni anasema mashabiki wa Man City mwaka huu twalibeba hilo kombe la masikio mawili, tunampiga Atalanta mabao 3. Salim Ali toka Munza anasema wasiotupenda Bandari watu wache jamani. Alafu nawapata kutoka Kapenguria, Man City itashinda mabao 3. Anasema bwana, huku kwengine City ndani, Real Madrid leo huenda ikatandikwa na jumbe nyingi. Tuangalie Twitter kwa haraka upesi kabla hatujafunga kabisa shughuli yetu ya leo. Tuangalie kina nani, Ubashiru unasemaje, na pia ziko baadhi za jumbe wakizungumza kama kuna bwana huyu dada Masi anasema tutaitafuta tuangalie hiyo app. Alafu naye Ibrahim anasema ni nzuri kwa makocha, itatusaidia timu yetu ya taifa baadaye sasa kama mashindani. Victor anasema Bahaj, mazungumzo mazuri hayo ya kukuza talanta zetu. Alafu Achuka pia akisema leo Manchester City ndani. Alafu pia sasa tunapata nafasi wafike, amesema Kabarnet na huko Baringo, jamaa mnaambua mfike pia nyumbani au namna gani? Haya, na kufikia hapo mimi sina la ziada, na washukuru wageni wangu kwa kufika.
Asante Bahati.
Lengo ni kuhakikisha tunasongesha kandanda yetu, michezo yetu tunaiboresha, ama namna gani?
Kweli.
Kwa sababu siku zote nasema ndani ya Zilizala Viwanjani hapa huwa hatuchagui, hatubagui, tunafanya kazi na yule ambaye anathamini na kuyapenda michezo. Kwa hivyo Atoto Sports kwa kazi yao nzuri ya kushughulikia wachezaji na wakufunzi masomo na kuwapatia vijana kutoka mashinani nafasi za kwenda nje, jambo zuri. Upande wa Chipper tunashukuru pia kwa kuja katika michezo na kushirikiana, kwa sababu tunataka soka letu watu wengi hasa corporate wafike, ndio vijana waende mbele, angalau kuwe na mwelekeo mbele. Ama mnasemaje? Sasa unajua hapa tukimaliza huwa tunapiga mstari na mashabiki kule nyumbani.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nikisema tunamaliza, tunamaliza kwa pamoja. Mimi naitwa Ahmed Bahaj. Hiki ni kipindi cha kipekee hapa nchini Kenya cha michezo na uchambuzi. Ni Cheche Zilizala Viwanjani. Tunapiga hivi sasa. Tunapiga mstari chini yake. Thank you.